Nasisitiza kwa new rappers kutengeneza music ambayo itakusababisha waingie kwenye mainstream, kwenye payroll, kwenye kufanya show, kwenye kupata deal, kupata pesa, sababu najua wanangu kibao wanaofanya rap ambao ni wapya hawana kitu, wana hustle, hawaelewi kodi, wanapishana nazo, umeelewa? Mipira wanakuwa wanaisikia na vitu vingine, vitu ambavyo katika maisha ya kawaida ambavyo wasanii wenzetu wa kuimba wanapiga mamilioni kibao ya fedha kutokana na kwamba mziki wao tayari umekaa ni commercial. Umeelewa?
Moni, mimi nakuuliza swali fulani hivi la kizushi la kiuni.
Yeah.
Hapa Young Killer, hapa Young Lunya.
Yeah.
Wewe unamchagua nani? Mmoja tu.
Ah, nawakalisha wote. Yeah. I don't need to choose.
Watoto wadogo.
Moni CentroZone is right there.
Malume.
Yeah, man.
Spotlight.
Moni, kuna watu waweza kumuona Moni, kama Moni wanaona Moni kama msela fulani hivi muone hivi. Lakini Moni hasa ni mtu aina gani wewe?
Ah, mimi ni mtoto wa Uswahilini ambaye unajua, lakini mama yangu alikuwa ananipa vitu ambavyo vinataka kunifunua kwenye knowledge. Kwa hiyo nimekuwa nikijua kuna hypocrisy kubwa kwenye jamii ya Kitanzania, watu ku pretend walivyokuwa wao. Umeelewa? Na mara nyingi kuna kitu watu wana fake sana kuonesha kwenye jamii, lakini sio watu wale walivyo. Lakini mimi siwezi kukataa, ndio mi ni stubborn, mi ni msumbufu, umeelewa? Sometimes nakuwa mkorofi, lakini pia ni mtu wa utani mwingi sana, umeelewa?
Unapiga sana madam. Unapiga sana madam.
Hapana, sijatokea. Labda nilitokea ni kwa ni way back, umeelewa?
Kweli Moni?
Lakini nakueleza karakta zangu ambazo na vitu vibaya nafanya na vitu vizuri nafanya.
Kwa miaka hiyo kupiga sana madam.
Kwa hiyo watu wengi wanaonesha vitu vyao vizuri wanavyofanya, hawaoneshi hata vile ambavyo watu wengine labda wana crush. Umeelewa? Labda kama labda maybe I drink or I smoke au nini, me I don't need to hide, au labda natukana, umeelewa? Kwa hiyo that's a feeling I have. Kwa hiyo naweza nikafanya vitu vyote, lakini ukitulia vizuri, unanijua vizuri katika huko kutoka Uswahilini, nilienda kwenye mashule ya msingi, masekondari, machuo, nikawa nawakimbiza. Kwa sababu gani? Nikawa nawakimbiza hadi watoto wa kishua ambao maisha yao yako vizuri na vipi na vitu vingine. Kwa hiyo najichukulia kama ni mtu ambaye niko blessed, blessed and cursed at the same time, yani vile vile na baraka na laana humo humo ndani.
Malume. Ha?
Yeah.